Akipasishwa na CASFETA. CASFETA yenyewe ni kitufe fulani tu cha vituko ambacho kimekaliwa tu na wahuni na vibaka, lakini mtu akiqualify kwa CASFETA wakasema pale. Lakini Mwakasege ni mtu ambaye huwezi ukamwona akikemea mauaji ambao uhai wa mtu ndio msingi wa kiroho chake, akili yake, kimwili chake. Bwana, hamna. Watu ni wa Mungu. Mamlaka zote za mamlaka ya mwisho anayo Mungu. Anayo Mungu na wewe kwa sababu ya mipango na namna ulivyojichomeka mali. Sasa yule kijana nimempongeza sana. Nimempongeza, anagusa chochote. Anagusa popote. TOCHI YA MLINZI anagusa, yani anagusa popote. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nilipomuona tu baadaye ikabidi aniguse na mimi sasa. Samueli wa pili sura 18 mstari wa 3. Mpaka natajwa hivi, na kitu ambacho mimi napigia kelele na hangaikia, sitaki watu wawe wananisifu kwamba mimi ni mhubiri mzuri. Nataka kuwa na thamani mfano wa hii, sio kusifiwa kwa jinsi ambavyo ni mhubiri mzuri. Kaa kidogo msomaji. Bwana Yesu asifiwe. Leo nimemchokonoa kidogo yule kijana, na kijana anaitwa Tochi ya Walinzi. Kwanza unajua wakati mwingine ukitaka kumkamata pweza mchokonoe. Kwanza na sauti fulani ya kimamlaka fulani hivi, kana kwamba ni kijana kamaliza kila kitu, yuko juu ya yote, yuko juu ya wote. Na kama alivyojiweka tochi ya mlinzi, basi ni kama ndiye msimamizi wa ufalme wa Mungu duniani. Kiujumla kazi aliyoifanya si haba. Kazi aliyoifanya si haba, ukosoaji wake, uthubutu wake, kwa sababu ndiye mmoja mtu ambaye amethubutu kumtaja Mwakasege kwa jina lake na mapungufu yake. Najua Mwakasege ni moja ya kiumbe ambaye inaonekana ni Mungu wa Tanzania. Yaani ukimgusa kiwango cha matusi unayotukanwa na pia na hatari, hatua ambazo utakuta tu kwamba pale ulichukuliwa hatua ile kwa sababu uligusa Mungu wa watu. Nimetaja mimi mara kadhaa nikasema kwa mujibu wa Biblia hii Mwakasege ndiye mpotoshaji namba 1 wa neno la Mungu na maana ya neno la Mungu. Ndiye mpotoshaji mkuu aliye paralyze fahamu za watu zisiwe na huruma, yani tuwe na mirokora ambayo haina huruma, kwa sababu kuangaikia mtu anayeumia kwa macho haya, unapomuona kwa macho haya, kwa macho haya, Mwakasege na amefundisha kwamba ni kupigana vita kwenye ulimwengu wa mwili, kumwokoa mtu, kuangaikia, kutafuta kumwokoa, kumsaidia mtu anayeumizwa katika hali ambayo unaona hivi kwa macho, unaona hivi kwa macho. Mwakasege kwa sehemu kubwa amefundisha, na wengi wanaomwiga sauti mafundisho wanaiga kumsaidia mtu anayeumia unamuona kwa macho haya ni kimwili, ila kumwacha au anaumia na kufanya kile unachoita unaombea ni kiroho, ni kupigana kwenye ulimwengu wa roho. Huo ni upotovu mkubwa sana dhidi ya ubinadamu. Biblia haiko hivyo. Biblia ilitaka ukimwona mwenzako anaumia, ana matatizo kwa namna yoyote, kwa namna yoyote. Ukimwona mwenzako anaumia kwa namna yoyote, simamisha shughuli zako zote, maombi yako yote weka pembeni, mahubiri mengine yote weka pembeni. Hakikisha unamuokoa yule kwa maneno yako ama kwa matendo yako, mtoe pale. Lakini Mwakasege ni mtu ambaye huwezi ukamwona akikemea mauaji ambao Uhai wa mtu ndio msingi wa kiroho chake, akili yake, kimwili chake. Huwezi ukaona anakemea mauaji, anakemea wauaji, anakemea wala rushwa, anakemea wezi. Yaani huwezi ukaona anakemea wezi. Kuna vitu vinasemekana kwamba ndio kiroho, anasema hataji majina ya watu. Unamsoma Yuda kwenye Biblia, ni jina la mtu lile. Unamsoma Yakobo, unamsoma Stefano, unamsoma, ni majina ya watu yale. Wewe sema husemi mabaya wanayofanya watu sasa, kwa sababu either wewe mwenyewe ni mnufaika wa mabaya yale, kwa sababu silence means it is mine. Kimya kinamaanisha hicho ni changu, hayo ni maelekezo yangu, usiguse hapo, na nufaika na hicho. Lakini hiyo sio Biblia. Sio Biblia. Biblia na Yesu Kristo na Injili ya Yesu imetaka tuwe na huruma. Huruma ambayo ni physical. Unakuwa na huruma, mtu yoyote anakuona pale umemhurumia yule. Yaani inapofika mahala kuna mtu analia, kuna mtu anaumia, kuna mtu anapiga kelele, naumia huku, nateseka, ametekwa ndugu yangu, ameuawa ndugu yangu. Mhubiri unatakiwa usimamishe msafara pale, uanze kuzungumzia kifo kile, utekaji ule, mauaji yale, rushwa ile, wizi ule, na kuweka sawa maeneo. Huo ndio uhubiri akina Yesu walihubiri. Msingi wa kuhubiri ambao wanahubiri akina MWAKASEGE ni akina Yesu. Soma akina Yesu. Walipoliona tukio fulani la dhuluma, walianzia injili pale pale. Walipoona tukio fulani la maumivu, walianzia injili pale pale. Walianza kufanua pale pale kwamba hili sio zuri, jamii isiishi hivi, jamii isifanye hivi. Na akatokea yule mtu ambaye alisema jirani yangu ni nani? Akasema yule Msamaria ambaye alimkuta mtu amepigwa. Sasa haya hawachelewi kuyapeleka kiroho. Alipigwa kiroho. Haya, kama alipigwa kiroho, ili lenyewe lililomkimbia hapa, Lilawi na likuhani, lenyewe lilikimbia wapi? Yule aliyepigwa na majambazi pale akafika, akapigwa, akaja kuhani akapita pembeni. Akaja Mlawi akapita pembeni. Akaja Msamaria akamsaidia kwa gharama zake, kwa kujihatarisha bila kuangalia ni kwa namna gani ambayo majambazi wale pengine wangemwataki na yeye. Akawa tayari kwamba sasa hatuwezi tukamwacha mtu kwenye maeneo kama haya. Akamhudumia kwa gharama zake, akasema na ninaporudi kama kuna gharama zitaongezeka nitazilipia. Yesu akauliza, ni nani jirani wa kweli wa mtu huyu? Sema ni yule aliyemhurumia. Akasema na ninyi muwe mnafanya hivi, na ninyi muwe mnasaidia watu hivi physically. Simamisha shughuli zako, misafara yako, mipango yako, ufunuo wako, Roho Mtakatifu wako, ulichopanga kuongea. Inapofika mara umemkuta mtu ameumia, mtu anateswa, mtu ametekwa, mtu ameuawa, mtu ameibiwa, mtu anaiba, simamisha mambo yako, sema habari hiyo. Hiyo ndio neno la Mungu, hiyo ndio huruma. Hii sasa ndio mwalimu wetu bwana, mwalimu wetu, mwalimu. Sasa jamaa hagusiki. Hagusiki. Yaani ukimgusa tu, hata akatukachukua tukakaweka peke yake, ukimgusa yaani kama umegusa kifo yani. Sasa who are you by the way? Yaani wewe ni nani? Wewe ni nani? Yaani wewe mwanadamu, wewe nani? Nani wewe nani? Hamna. Usipoguswa kisawasawa kwa lugha ya kutosha, utakapokufa damu yako itatakwa mikononi mwetu. Kuna watu wengine tutakugusa tu kwamba hapana my brother, unapotosha sana jamii, umeipotosha vya kutosha. Mungu zamani za ujinga aliona, alifanya kama asikii. Lakini sasa awaambia watu tubuni. Zamani za ujinga. Siwezi kusahau hilo andiko lilihubiriwa mwaka 92, si mkutano wa kwanza kule kwetu kule, si 92, si 94 ile. Aisoma mtumishi wa zamani za ujinga. Mungu alifanya kama haoni. Lakini sasa nawaambia watu Tubuni. Siwezi kusahau mpaka kesho hiyo. Hiyo kuna vitu pengine ulishajieneza kama mwerezi wa Lebanon. Ulishajieneza ugusiki. Na pengine kila atakaye kugusa hawataelewa kapoteaje. Bwana. Hamna. Watu ni wa Mungu. Mamlaka zote za mamlaka ya mwisho anayo Mungu. Anayo Mungu na wewe kwa sababu ya mipango na namna ulivyojichomeka mahali. Sasa yule kijana nimempongeza sana. Nimempongeza, anagusa chochote. Anagusa popote. TOCHI YA MLINZI anagusa, yani anagusa popote. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nilipomuona tu baadaye ikabidi aniguse na mimi sasa. Taarifa nilizoanza aliwahi kunitetea kwenye wakati fulani. Lakini pia akasema lazima nimguse sasa na Mbarikiwa, kwa sababu nisingemgusia hapa hadharani, ila sasa kwa sababu aitoa kaka clip hadharani, acha tumguse. Nikasema hata isinge clip isingekuwa hadharani, kumuonya mtu aliyekosea atumuonye yule tu, huwa tunaonya na wengine watakao kuja kufanya kama yeye au waliowahi kufanya kama yeye. Kwa hiyo wako unako hicho ulichokifanya chenyewe ni sahihi tu, chenyewe ni sahihi tu, lakini nasema huyu pweza lazima tumtoe, kwa sababu tukishaona roho amekushukia, tunataka huyo roho awe waziwazi. Siwe roho amekushukia wa kuonya mabaya alafu unajificha mahali. Sema lakini kaka mkubwa, wewe unakemea haya mabaya huko nyuma ya pazia, toka nje, uwe peupe, tuone sura yako. Unaweza kuona bwatuka haya. Haya sura ionekanage yeye, klipu zake zote. Unaweza ukawa unabwatuka haya, na kumbe tu ni kibaka fulani tu hivi, kibaka tukikuona hivi. Toka nje tukuone wewe unayekemea haya unafananaje? Kama una waumini wanafananaje? Hakina sisi tunakemea haya, sura zetu ziko peupe. Tunakemea haya, maisha yetu yako peupe, maisha ya waumini wetu yako peupe, yanaakisi tunachokiongea. Wewe mbona uko nyuma ya pazia tu unabwatuka huko na wewe unayefanya hivi, wewe unayefanya hivi, acheni hili. Kristo, mwili wa Kristo, mwili wa Kristo tuuone kwenye sura yako. Tuone kwenye sura yako na mke wako na watu wako wa jirani. Nikamchokonoa mahali fulani, nikakuta kwanza kuna mtu anatamka sasa, akatoa comment pale watu wake. Huyu tulisoma naye si sekondari, si CASFETA kati ya 2011 12. Sasa hapa cha kwanza hapa nimeshajua nguvu yake iko wapi. Kama ishapita CASFETA na walimuita ameshiba neno, nimeshajua nguvu yake iko wapi. Sababu CASFETA wakikupasisha unajiona Mungu. CASFETA wakikusema wewe ndio umeokoka. Kijana aliyepitia CASFETA, yani akitoka hapo level zake, kama alikuwa ametajwa kwa sifa njema na akawa mwenyekiti, sio katibu, sio nani wa CASFETA, akitoka pale yule huyo ndo mwalimu wa walimu wote, akipasishwa na CASFETA. CASFETA yenyewe ni kitufe fulani tu cha vituko ambacho kimekaliwa tu na wahuni na vibaka, lakini mtu akiqualify kwa CASFETA wakasema huyu amejaa, ameshiba neno, huyu ni mtakatifu, huyu ni wa rohoni. Wewe una sehemu kubwa ya wahubiri ambao ni level, wanajiona level ya juu, lazima alikuwa kiongozi CASFETA, na anapofika tu mahali kuja katika jamii, basi ndiye anayekuwa msemaji wa mwisho.
Akasema hapo nimeshakufahamu sasa, na nimeahidi kwamba lazima utajibu hii, ndio nitakuja sasa kutoa clip ambayo itakujibu kila kitu. Hiyo ndio itakuwa ya mwisho sasa. Sasa mimi sijibizanagi mara nne nne. Mimi naunga mkono unaoyafanya mengi ni mazuri. Na hata kunikosoa mimi unafanya vizuri, kwa sababu kukosoa au kuelekeza mtu si kwamba amekosea. Wakati mwingine ni unataka ufafanuzi zaidi wa kila hicho kifanya. Kwa hiyo kunikosoa mimi hujakosea. Isipokuwa ni vema unapokuwa unakosoa tuwe tunauona msingi wako. Msingi tujifunze kwa maneno yako na kwa matendo yako. Kwa maneno yako na kwa matendo ya watu ambao ndo ni zao la uelewa wako na neno la Mungu lilo ndani yako. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa nimchokonoa pale, na kwa bahati mbaya pengine kwa sababu nikawa nimeposti clip mbili kwa wakati mmoja, na nyingine ni ya CCM, nyingine ile nyingine ndio inaenda taratibu, lakini shida yangu haikuwa iende sana na